Naam, na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba huku watoto wakiwa kwenye likizo, baadhi ya wasichana wamesalia shuleni katika kaunti ya Kajiado kwa sababu ya kuogopa kupashwa tohara na hata kuozwa mapema wakati huu wa likizo ndefu. Shule ya msingi ya Ilbisil inayotumika kama shule ya usalama kwa watoto ambao wametoroshwa kwa ndoa za mapema na masuala ya ukeketaji imenufaika na chakula ya msaada ili kuweza kuwakimu haswa wakati huu wa ukame. Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeathirika zaidi na ukame unaendelea kote nchini. Wakfu wa Mercy umetoa chakula cha msaada, sabuni, bidhaa nyingine kwa watoto.
Ile kitu tunategemeanga ni ng'ombe, na kwa saa hii 80% ng'ombe almost hakuna. And I'm even 100 sure, 100% sure by January kama haijanyesha, wakati watoto wanarudi shule, kwa Wamasai sioni kama watoto watarudi shule.
Kuja hapa Ilbisil Boarding Primary, mahala ambapo tuko na rescued girls ambao wametolewa katika ndoa za mapema, wengine wametoka katika familia hazijiwezi. Wote wamekusanyika hapa, huwa tunakuja na ile kidogo tuko nacho, si ati kwamba tuko naye zaidi, lakini ni kwa moyo, ile kidogo tuko naye tunaunganisha kama wanarika, tunakuja na kuwaletea vitu kama vitabu, sanitary pads za wasichana na masabuni na hata chakula ya kupikiwa hapa shuleni kwa ajili hata wakifunga wengine hawana mahali pa kwenda.
And Saida Foundation, who has been our partners for the last 1 year. They have been people of great help to the institution.
Ningependa kuhimiza ama kuuliza serikali yetu ya kaunti na ile kuu iweze kukua na kukumbuka wale wasichana ambao wanaweza kupitia mambo na ukeketaji na kuozwa mapema, kwa kuwasupport na kuwashikilia kwa zile rescue centers, kuhakikisha ya kwamba wakosi chakula na zile personal needs.